Namba tumesema ni 369 au ukisema 639 au ukisema 963. Hii jamani ni namba moja. Hii ni namba moja. Ukijumlisha hizi namba zote hapa itakuja 9, hapa itakuja 9, hapa itakuja 9, ambayo tumesema ni namba ya ukamilifu. Namba ya ukamilifu. Kwa namba 9, namba 9, namba 9 ni namba ya ukamilifu, namba ya hekima, namba ya mzunguko wa mwisho, namba ambayo ina base kwenye masuala ya uumbaji au ukamilifu. Kwa hiyo namba 9 tutakuja kuifafanua vizuri sana kwa undani. Lakini sasa tunataka tuione hii namba inajirudiaje katika namba 1 mpaka namba 9. Kwa mfano namba 1, namba 2, namba 3, namba 4, namba 5, namba 6, namba 7, namba 8, namba 9. Unaona hizi namba 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Kwa hizi namba 9 sasa nisikilize kwa makini hapa. Ukichukua 1 pamoja na 2 ukizijumlisha hapa, sawa, inakuja namba 3. Tunaiweka hapo 3. Lakini hapa imebakia 3. Hii 3 inafanana huku. Hii 3 unaishusha chini, unaandika 3. Unaandika 3. Lakini hapa tuna namba 4 na namba 5. Tukijumlisha hii hapa inakuja ni namba 9. Kwa maana yake ni kwamba kama hii imebaki namba 9 hapa imekuwa namba 9. Hii namba 6 tunaiacha hapa chini kwa sababu imebaki peke yake. Na maana tena tunachukua namba 7 tunajumlisha na namba 8 tutapata 15. 15 moja jumlisha 5 maana yake ni 6. Kwa hiyo tumepata namba 396. Hii namba 9 iliyobaki hapa unaishusha chini. Maana yake tuna 369 na hapa juu tuna 396. Hii ni namba moja ambayo ukijumlisha hapa ni inakuja 9 na hapa inakuja 9 na hapa inakuja 9. Maana yake 3 jumlisha 9 jumlisha 6 namba ni ile ile. 3 jumlisha 6 jumlisha 9 namba ni ile ile. Sasa kitu gani kinatokea hapa? Kitu ambacho kinatokea hapa lazima uwe makini sana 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 katika hili ninalokuambia hapa. Ukiona hapa namba 3 maana yake na hapa ni namba 3. Ukichukua hapa namba 9 na hapa ni namba 9 na hapa namba 6. Ukijumlisha hizi namba hapa, hii pamoja na hii, maana yake hapa inakuja namba ngapi? 9 jumlisha 3 ni 12. Kwa 12, moja jumlisha 2 maana yake ni 1 jumlisha 2 maana yake ni 3. Hapa nakumbuka tuna namba ngapi? Tuna namba 6. 6 jumlisha 3 ni sawa sawa na ngapi? Na 9. Kwa namba zote ukiangalia katika mtiririko hapa namba 1 mpaka namba 9, maana yake 9 inajirudia katika namba zote. Ni main katika namba zote. Lakini kuna formula nyingine ambayo nataka nikuonyeshe namba 9 ambavyo inajirudia katika kila baadhi ya namba. Nilisema pale ile milango 7, frequency za milango 7, mawimbi ya sauti, mawimbi au frequency. Sasa tulisema mlango wa kwanza ambao tunauita ni crown chakra ni 963, ambao hii wenyewe huu ni mlango ambao unajihusisha na roho. Sawa. Huu mlango ukichukua hii namba hii ukachukua 9 jumlisha 6 maana yake ni 15. 15 ukijumlisha 1 jumlisha 5 nakuja ni 6. 6 ukijumlisha 3 sawa sawa na 9. Umeona namba 9 imejitokeza, maana yake crown chakra. Lakini kuna mlango mwingine ambao tunauita ni third eye. Third eye. Third eye ni mlango ambao unahusishwa na namba 852. 852. Huu ni mlango ambao wenyewe ukichukua 8 jumlisha 5 jumlisha 2, 8 jumlisha 5 tunajua wote ni 13. 1 jumlisha 3 ni 4, 4 jumlisha 2 ni 5, ni 6. Kwa hiyo hapa tunapata 6. Kwa hiyo umeona, naenda kwenye mlango unaofuata. Mlango unaofuata ni mlango wa tunasema ni throats.
Throat, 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 sorry, throat, throat ni throat, so throat, throat. Mlango huu namba yake ni 741. Ukijumlisha huu saba jumlisha nne maana yake tunapata 11. 11. 11 ukijumlisha moja jumlisha ngapi? Jumlisha moja unapata ni mbili. Mbili jumlisha moja ni tatu. Kwa hiyo hapa ni sawa na tatu. Kwa namba tisa, sita na tatu imejirudia pia. Kwa hiyo tukienda kwenye milango mingine yote hii ukijumlisha huu mlango mwingine ambao ni 693, mlango mwingine ni 528, mlango mwingine ni 417 na mlango mwingine ni 396 na mlango mwingine upo, milango mingine sijaitaja ambao ni 285 na milango mwingine ambao ni 771. Ukijumlisha yote hii milango, ukijumlisha, wewe tujumlishe ili upate picha hapa. Haya, tukichukua sita jumlisha tisa maana yake ni 15. 15 ukijumlisha hapo ni sita. Sita jumlisha tatu maana yake sawa na tisa. Kwa hiyo tisa imejirudia. Ukichukua tano jumlisha mbili maana yake ni saba. Kwa hiyo saba ukijumlisha nane maana yake unapata 15. 15 maana yake moja jumlisha tano ni sawasawa na sita. Ukichukua nne jumlisha moja ni sawasawa na tano. Tano jumlisha saba ni sawasawa na 12. 12 moja jumlisha mbili ni sawasawa na tatu. Umeelewana vizuri? Haya, ukichukua tatu jumlisha tisa ni sawasawa na 12. 12 moja jumlisha mbili ni sawasawa na tatu. Tatu jumlisha sita sawasawa na tisa. Tisa. Ukichukua tatu jumlisha nane jumlisha nane, mbili jumlisha nane, mbili jumlisha nane maana yake unazungumzia ni 10. 10 jumlisha moja jumlisha 0 ni moja. Moja jumlisha tano sawasawa na sita. Ukichukua moja jumlisha saba maana yake ni nane. Nane jumlisha nne, sorry, nane jumlisha nne maana yake ni 12. 12 moja jumlisha mbili sawasawa na tatu. Kwa hiyo umepata nini? Kwamba hizi namba zinajirudia. Hizi namba zinajirudia. Kila mlango umebeba tisa. Hapo umebeba tisa, hapo umebeba tisa na hapo umebeba tisa. Kwa hiyo tisa, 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 tisa. Tisa zote zipo kwenye milango yote. Kwa hiyo tisa ni master number ambayo inajirudia kwenye milango saba. Hili nilipenda nilipige hesabu hapa ulione jinsi na wewe ujifunze kitu katika mahesabu ya namba. Lakini kitu kingine ambacho nataka nikuonyeshe na cha mwisho ni kuhusiana na namba hizi jinsi ambavyo zinajirudia. Namba hizi ambavyo zinajirudia katika mahesabu ni muhimu sana kuelewa na kufahamu hili, kwa sababu litakusaidia sana sana katika maisha yako. Leo nataka nikuelekeze vitu vingi sana.